Kutembelea kuona kwamba madarasa yetu yanakaa sawa sawa ili watu yaishi kwa muda ambao serikali imesema kwamba, na wakiingia sio wakute madarasa peke yake, wakute na madawati pia yapo. Na sisi kama serikali ya wilaya nataka kuambia wazazi na wanatemeke kwamba tutajitahidi kadri ya uwezo wetu kuhakikisha kwamba tunafanikisha malengo ya Dr. John Pombe Magufuli. Sisi wafanyakazi serikali wote katika wilaya ya Temeke, na popote kuna jambo basi watuambie kama wameliona, maana ni swala mtambuka la maendeleo la kushirikiana sisi pamoja ili tuweze kufanya kazi. Ni ya serikali ya wilaya kuhakikisha kwamba kila jambo lifanyike kwa utaratibu na liweze kunufaisha wanatemeke. Sasa leo tumekutana na wakandarasi ambao mnatufanyia kazi zetu sisi na ni maloko fundi ambao serikali ya awamu ya tano imeanzia hivyo. Nataka mfanye kazi, ninyi mna wajibu na sisi tuna wajibu kwenu. Nataka yote timie kwa wakati mmoja. Sasa kwa sababu tumeshakubaliana leo hapa, na nawapongeza kwanza, mmeendelea kutoa madawati na mmeendelea kufanya kazi kujenga na malipo ikiwa yanaendelea huko ndani, hamkuweza kusimama. Kwa hiyo hongereni sana, hongereni sana. Huo ni uzalendo wa hali ya juu na ameonyesha uzalendo wa hali ya juu. Lakini nawapongeza pia wale mnaotengeneza madawati na wakandarasi ninyi ambao ni local fundis, mmetumia Watanzania hapa na wengi wao ni Watemeke. Na hata kama sio Temeke wa Dar es Salaam hii, sababu Dar es Salaam imekaa kiutawala ipo sawa, lakini social ya tunaingiliana. Naweza kutoka sehemu huku na huku, lakini wote ni watu kutoka Dar es Salaam kwa Mheshimiwa Bakari Kunenge. Kwa hiyo nawapongeza kwa hilo, na sisi tuwatembelea tumeweza kuona mtazama madawati, tumefurahi sana. Sasa basi sisi tumekubaliana na serikalini kwamba mpaka wiki ya kwanza ya mwezi wa 4 fedha zenu mtakuwa mmeshalipwa. Wiki ya kwanza mwezi wa 4. Kwa hiyo kuanzia sasa mpaka wiki ya kwanza mwezi wa 4. Kwa hiyo wiki ya kwanza mwezi wa 4 maana siku 7 zile za mwezi wa 4. Kwa hiyo MT bana mpaka tarehe 8 pale wewe umeshamaliza kila kitu. Sasa tumewaita hapa, tumezungumza nao ili wamalizie yale maeneo ambayo hawajamaliza na madawati yaje kwenye madarasa ambayo tunayajenga. Lakini pia wakandarasi msimamie tarehe zetu zilizokubaliana na sisi kama wilaya. Mkuu kwamba ni mikataba yenu ya miezi miwili. Hiyo miezi miwili sawa sawa. Na unajua kama kazi ni ya kwako, unatakiwa ukumbuke mzee. Kwa ningependa hata kama ni ndani ya miezi miwili madarasa yanapoisha haya na madawati yamekaa sawa sawa. Kwa idara ya elimu tushirikiane na watu kama manunuzi wako pale. Kama ni mchumi yuko pale, kama ni MT yuko pale. Sisi kama tushirikiane yote kuyakamilisha, sababu ni swala mtambuka. Kama wewe ni idara yako lakini huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye kazi na mtu MT, Municipal Treasurer. Wewe huwezi kufanya kazi peke yako, lazima ufanye kazi na mjenzi. Mjenzi afanye kazi peke yake, lazima ufanye na mchumi. Na mchumi hawezi kufanya kazi peke yake, lazima afanye kazi na mtu wa manunuzi. Kwa kila mtu asimame kwa nafasi yake ili tutimize haya yote. Lakini mwisho nawapongeza sana wote kwa kazi nzuri ambayo mnaendelea kuifanya. Ni kazi nzuri sana. Na pia nimefurahi kwamba kuona fedha imekuja wiki iliyopita lakini imeanza kutumika. Maana changamoto kubwa ni kwamba fedha ikitoka wizarani pia kwa fedha ambayo inakuja iliyofungwa. Kuna fedha inakuja imefungwa ile kwa kazi maalum. Wakati mwingine zinakaa muda mrefu sana. Lakini nimefurahi kwamba imeingia na imeanza kufanya kazi. Nataka niwaambie wananchi wa Temeke kwamba Mheshimiwa Rais Dr. John Pombe Magufuli ameendelea kuleta fedha za maendeleo. Hapa kwenye shule ambayo tupo hapa, shule yetu hii hapa ambayo tupo sasa hivi, fedha iliyoletwa hapa milioni 360. Hapa milioni 90 imekuja hapa. Kwa shule zote ngapi? 4. Na wiki nzima tutatembelea shule zote hizo tuweze kuona, je, mradi huu imeanza? Imekaa sawa sawa? Mkandarasi afanye muda wake na tufanye evaluation mwanzo wa mradi, katikati ya mradi na mwisho wa mradi. Tusikupushane mwishoni ikawa sisi hatupo.